Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo. Hii ni Je Wajua na mimi ni Idrisa Mwaita ambao niko hapa kuhakikisha kuwa leo ni Jumatatu hii ya tarehe 1 mwezi huu wa 3 mwaka 2021. Nitakuwa hapa takriban dakika 60 ambazo tutakuongezea hili ambalo tumekuandalia katika siku hii ya leo, takriban siku 7 za wiki ambayo tunakuandalia Je Wajua. Leo tumekuandalia kitu bora sana. Kwa wewe unatazama hivi sasa, usiondoke karibu na runinga yako ili uweze kufaidika na hiki ambacho tumekuandalia katika siku hii ya leo. Na leo hii tutazungumzia mada bora kabisa, mada ya packaging na labeling. Kwa hiyo wewe mtazamaji, mfanya biashara au unataka kufanya biashara au uko na biashara lakini ufahamu kuhusiana na lebo, unaona wenzio wanaweka, basi kaa karibu na runinga yako ili uweze kupata faida hii kiundani kabisa, ili uweze kupata kitu chochote cha kuondoka nacho katika siku hii ya leo ambayo tumekuandalia jambo bora kabisa. Na mwasilishaji wa mada hii bora kabisa atakuwa Papa Abdul Karim, ambaye yeye ndiye atakayetongozea jambo hili kwa ustadi wa elimu aliyokuwa nayo yeye. Lakini mimi kama ilivyo kawaida niko hapa na makala yangu ya Je Wajua katika siku hii ya leo, ambayo tunafahamu sisi kama wanadamu tunakuwaga na hasira pamoja na pia tunakuwaga hatujui zinatokea wapi. Sisi kama binadamu Mwenyezi Mungu alivyotuumba, huwa wakati mwingine unakuta mtu kakasirika tu bila sababu yoyote, unakuta mtu amenuna hasira, hata akiambiwa tu hebu tusogezee kitu hicho tu kidogo, yeye unakuta ana hasira, mara amemkaripia mwenzake. Lakini leo Mosi Kilongosi yeye ndiye ametuletea makala ya kutueleza hasira ni nini. Kwa hiyo tutasikiliza makala hii kiufupi, alafu yeye ndo atatujuza humo ndani ya makala hii ametuandalia kitu gani kuhusiana na hasira. Lakini pia Je Wajua inakupa fursa ya kupiga simu na kuuliza swali ama kutoa maoni ama kuweka mchango wowote hapa ndani ya kipindi hiki cha Je Wajua ambacho kila inapotimu saa 2 kamili kila siku Jumatatu tunakuwa hapa kwa uwezo na majaliwa ya Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini twende tukatazama makala hii, lakini nitumia fursa hii kuomba radhi kipindi hiki kuchelewa kidogo kwa sababu ya matatizo ya kiufundi. Tuliingia live lakini sauti haikuwepo, lakini tunaomba radhi katika hilo. Ni matatizo ya kiufundi, lakini mafundi mitambo wameweza kulishughulikia na vitu viko sawa sawa kabisa. Kwa hiyo twende tukatazame makala hii ya hasira, alafu tukirudi hapa tutaendelea na kipindi chetu hiki. Karibu.
Nini chanzo cha hasira? Naamini kila mtu anaifahamu hasira. Katika Qur'ani tunaambiwa unapopatwa na hasira ni vyema zaidi kumlaani sheitani kwa kusema auzu billahi minashaitani rajim. Asidi ni kemikali ambayo ni hatari sana. Kemikali hii inapokuwa katika chombo huathiri zaidi chombo hicho kuliko vitu vingine vyote vilivyopo jirani na chombo hicho. Vivyo hivyo mtu anapokuwa na hasira, kwani hasira ni hali ambayo humwathiri zaidi aliyenayo kuliko mtu mwingine zaidi. Binadamu ndiye kiumbe ambaye hupatwa na hasira mara kwa mara kuliko viumbe wengine wote, na hasira hii huchukua muda mrefu hadi kuisha, na hii hutegemeana na uwezo wa mtu wa kuzuia hasira hiyo. Hali hii huonekana ni ya kawaida sana na ya kuzoeleka kwa kuwa Husababishwa na hisia juu ya kitu fulani. Hivyo hasira huwa na faida zaidi pale unapokuwa wa kujizuia na kuizuia, lakini huwa na madhara zaidi pale unaposhindwa kujizuia na hata kuizuia, kwani huweza kukusababishia madhara makubwa kiafya, kisaikolojia na hata kimahusiano. Sasa nini chanzo cha hasira? Katika maisha ya kila siku tunakutana na mambo mengi sana ambayo kwa namna moja au nyingine na kwa mitazamo tofauti tunayokuwa nayo yanaweza kusababisha au kukupelekea au kumpelekea mtu kupatwa na hasira. Haijalishi jambo lina uzito au udogo kiasi gani, lakini jambo hilo linapokupa au kukuamshia hisia tofauti na ulivyotegemea, hasira huweza kutokea mara moja. Hivyo hasira kwa kiasi kikubwa husababishwa na hisia juu ya mambo yafuatayo na mengine yote ambayo wewe mtazamaji unaweza ukawa unafahamu. Jambo la kwanza kabisa, kuumizwa kwa njia yoyote ile bila sababu yoyote ile. Hii hutokea zaidi katika mahusiano hasa ya kimapenzi. Kulazimishwa kufanya jambo au kitu usichokipenda, hii pia ni sababu ambayo inaweza ikapelekea kupatwa na hasira, hasa pale mtu anapoweza kukulazimisha kufanya jambo wewe ambalo haujakubaliana nalo kabisa. Kuto kutendewa haki unayostahili bila kujalisha ni kweli ama si kweli, hii nayo humpelekea mtu kupatwa na hasira, maana hakuna mtu ambaye anapenda kuonewa duniani. Kila mtu anapenda kupata haki. Kama tunavyojua, haki inapokuwa ni ya sawa, basi kila mtu anaishi katika mazingira ambayo ni sahihi zaidi. Vivyo hivyo, vitisho na mawazo ambayo hupendezwi nayo katika maisha yako yanaweza kukupelekea kupatwa na hasira. Msongo wa mawazo pia ni chanzo kikubwa cha hasira na mkusanyiko wa mambo mengi sana kichwani. Kukataliwa katika jambo au mambo ambayo unaamini au huamini kuwa na thamani katika maisha yako ya kila siku, basi yanaweza kukupelekea hasira, pamoja na sababu nyingine nyingi ambazo hutofautiana kati ya mtu na mtu na huwa na hisia tofauti, huweza pia kupelekea mtu kupatwa na hasira. Kumbuka, kitu kinachoweza kukufanya wewe kupatwa na hasira za mara kwa mara kinaweza kumfanya mtu mwingine kuwa na furaha au kuwa katika hali ya kawaida. Hii yote hutokana na tafsiri juu ya jambo fulani, ambapo tafsiri hiyo hupelekea kupatwa na hisia tofauti na ulioitegemea katika jambo lile, na mwisho wake hupelekea kupatwa na hasira, na hali huweza kukupelekea ugumu katika kuielewa na kuzuia hasira hiyo. Changamoto ya kwanza ni kushindwa kupata suluhisho la matatizo mbalimbali unayokutana nayo katika maisha ya kila siku. Lakini changamoto ya pili ni kushindwa kufanya maamuzi sahihi pale unapokutana na hali inayohitaji maamuzi. Changamoto ya tatu au jambo la tatu ni kushindwa kujenga na kuimarisha mahusiano yaliyo imara na bora. Kupoteza uaminifu kwa watu wako wa karibu, na hii ni kutokana na jinsi unavyochukulia na kutafsiri mambo. Huathiri zaidi utendaji na uwajibikaji katika majukumu ya kila siku kama vile biashara, masomo na hata shughuli za kiofisi. Lakini jambo la mwisho la kabisa ni mtu mwenye hasira za mara kwa mara huweza kuathiriwa kiafya na kujikuta amezoofika sana. Si mwingine aliyekuletea na kuandalia makala hii ni mimi Mosi Kilongosi. Mpaka wakati mwingine, masala.
Naam, huyo ni Mosi Kilongosi ambaye ndiye aliyetuandalia makala hii ya wiki ambayo leo tunapata faida kubwa ya kusikiliza makala hiyo ya hasira. Tumefahamu hasira, tumefahamu kiundani kabisa kuhusiana na swala zima la hasira. Hasira ni nini na kwa nini hasira tunaipata hasira, na ametueleza mambo mengi katika swala hilo zima la makala katika siku hii ya leo ya hasira. Lakini sisi moja kwa moja twende katika mada kuu ya siku hii ya leo ambayo tunazungumzia labeling, ambayo yeye tuko hapa naye Abdurrahim ambaye leo atatueleza vyema kuhusiana na lebo ambazo ziko katika biashara. Tunaona biashara nyingi zinafanyika, labeling hatuna, packaging zetu hatujui zikoje. Wengi wa biashara wadogo wadogo wengi hawafahamu hizi na hawajui zina faida gani. Lakini moja kwa moja leo Abdurrahim atatueleza kiundani na kwa kina Zina faida gani na umuhimu wake ni upi katika kuzitumia? Abdurrahim, baba yangu mdogo, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Karibu sana Africa TV kwa mara ya kwanza hii leo.
Asante sana.
Hapa ndo Africa TV na tuko katika Je Wajua hii. Leo umetuandalia mada nzima kabisa ya lebo pamoja na packaging. Kwa nini ulituandalia mada hii? Lakini kabla kuanza kufafanua haya, hebu jitambulishe kidogo watazamaji wa kufahamu, alafu tuweze kuendelea.
Kwa majina naitwa Abdurrahim, ni mtaalamu wa masoko, mauzo, lakini pia ni mkurugenzi wa Light and Minds Group Limited ambayo inahusika na masoko na mauzo pia.
Naam. Naam.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam hii.
Ndio.
Wapi? Dar es Salaam kubwa bwana.
Mwenge jijini.
Jijini au mkoani? Maana sasa hivi sisi hapa naona tuko jijini bado. Sawa sawa. Tufahamu sasa, tuanze na packaging. Packaging ni nini?
Packaging tunasema kwanza, packaging ni kitendo, maanake ni mjumuisho unatokana na neno package, ambayo package kwa Kiswahili tunasema ni kifungashio cha bidhaa kinachofunga ile bidhaa kwa sababu zozote zile.
Naam.
Inaweza kuwa ni kwa ajili ya mauzo, kwa ajili ya uhifadhi, au kwa ajili ya matumizi, kwa ajili ya kubebea, lakini tunaposema packaging tunasema ni shughuli zozote zile ambazo zinahusisha kutengeneza vifungashio vya bidhaa.
Naam. Naam.
Lakini tukienda mbali zaidi tunasema ni ubunifu, utengenezaji, uundaji wa vifungashio vya vinavyo, inaweza kuwa ni makopo, inaweza kuwa ni mifuko, inaweza kuwa ni container. Kwa hiyo packaging inaweza kutafsiriwa kwa namna hii hapo.
Sasa hizi packaging huwa hizi package zinalenga biashara za aina gani? Ama sote ambazo tunafanya biashara tunaweza kutumia package hizi?
Nadhani kulingana na biashara, kulingana na bidhaa, kwa sababu tunasema tuna apply kitu pale kinapokuwa na umuhimu. Sasa packaging zina aina zake, ambapo ndipo utakuja kutambua kwamba ni kwa nini itumike.
Naam. Naam.
Packaging, aina ya kwanza ya packaging ni primary packaging.
Primary packaging.
Lakini tuna secondary packaging, lakini pia tuna transit packaging ambayo kwa wakati mwingine tunaita tertiary packaging. Sasa primary packaging ni ile packaging ambayo inafunga unit ya chini kabisa, yani bidhaa yenyewe. Ukifungua manake unakutana na bidhaa. Yani kwa mfano kama ni pipi, manake ukifungua tu ile hii unakutana na ile pipi.
Unakutana na pipi hapa.
Kama ni maji, manake ukifungua tu ule mfuniko unaweza kunywa maji.
Unakutana na maji. Hiyo ndio primary.
Hiyo ndo primary packaging. Lakini tuna secondary packaging ambayo hii inafunga kikundi cha primary packaging ndogo ndogo. Kama kuna bidhaa tayari zimeshafungwa kidogo kwa kiasi chochote kile, inaweza kuwa ni dozen au inaweza kuwa kwa namba yote ile, ikafungashwa kwenye packaging ya juu yake. Sasa hiyo tunaita secondary. Kwa mfano kama majani ya chai yale ya kuchovya huwa yanakuja kwenye packet fulani, zile packets huwa zinakuja kwenye kiboksi fulani.
Naam.
Sasa kile kiboksi ndio secondary packaging. Lakini tukienda zaidi tumesema tuna transit packaging ambayo ni kwa ajili, tunasema ni kwa sababu ya bulk handling, yani kuhandle mzigo mkubwa aidha katika ubebaji au kusafirisha.
Okay.
Sasa hizi ndo zile unakuta ni box kubwa ambazo zinabeba hayo mabox madogo ambayo nimekueleza hapo.
Sawa sawa. Hapo ilikuwa ni katika upande wa aina, tumeweza kufahamu aina tatu za package. Lakini hebu tuangazie hapa kwanza kwa katika upande wa hii primary na secondary. Hizi level zetu za chini chini ambazo wengi na ambao tunazungumza nao hapa pengine ni wafanyabiashara wa chini chini ambao wao wanauza bidhaa zao na hawatumii hizi package. Kwanza hebu tupe faida ya package hizi kutumika. Faida yake ni?
Yes, tunapofanya packaging kuna malengo makubwa ya kufanya packaging. Kama nilivyosema awali, tunafanya pale penye umuhimu, ambapo tunasema tutafanya packaging pale ambapo namba moja tutataka kuipa bidhaa utambulisho sokoni, tunasema product identity au identification. Mtu anapoona bidhaa yako leo hii, ukiingia supermarket ili ujue umepata kile unachokitafuta, ukiangazangaza macho hivi, manake unaona kitu kile pale kimefungwa kwenye ile container ulioizoea wewe.
Naam.
Kwa hiyo tunasema tunaipa utambulisho hiyo bidhaa. Inaweza kutambulika kwa aina tofauti tofauti za hiyo packaging kutokana na bidhaa yako. Lakini tunaenda mbali zaidi, tunasema packaging inaweza kusaidia ku protect bidhaa, kulinda bidhaa kutokana na kuharibika, kwa sababu kuna mambo ya kusafirisha, mambo ya kubeba, matumizi.
Naam. Mm.
Kwa hiyo inaweza ikatikisika ile bidhaa ya ndani ikatoka kwenye ule uhalisia wake.
Naam.
Lakini pia kuchafuka. Unajua kuna bidhaa nyingine labda ni za chakula hazitakiwi kuwa contaminated, kwa hiyo lazima zifanyiwe packaging.
Hazitaki. Packaging hazihitaji vurugu vurugu, taharibu.
Hazihitaji vurugu vurugu. Alafu kuna bidhaa nyingine unakuta ni kama ni kuvunjika, basi inatakiwa ifungwe kwenye packaging ambayo inaweza damage blast, yani hata ikitikisika isiweze kupata athari.
Mm. Mm.
Lakini tunaenda pia tunasema packaging inasaidia katika urahisi wa matumizi ambayo yanahusika ya bidhaa. Inawezekana ni kubeba.
Mm.
Unakuta mtu anatengeneza tuseme wafanyabiashara wadogo maana hawatengenezi, wananunua.
Naam.
Sasa ananunua packaging ambayo unakuta hata katika ubebaji ni ngumu kwa mteja wake.
Ndio.
Kwa hiyo huyo inawezekana wateja wakakimbia kununua kutokana tu na mtu anapata bwana, tatizo yule makopo yake bwana, tatizo yule mifuko yake ndo inakuwa.
Eh.
Kwa hiyo urahisi wa kubeba au hata kuhifadhi. Kuna package nyingine unakuta labda bidhaa ukishaichana tu hivi au ukifungua haitakiwi kukaa imefunga.
Mm.
Sasa unaweka package ambayo mtu akishafungua kuja kurudisha kufunga ili ile bidhaa isiweze kupitia hizo changamoto ambazo tumesema za uharibifu na nini, inakuwa ni ngumu.
Kurudisha. Mm.
Kwa hiyo umuhimu wa packaging unakutana hapo. Lakini pia kuna mambo ya tunasema portion control, size.
Naam.
Labda wateja wako hapa sasa tunaenda, labda wateja wako wana uwezo wa kununua kiasi fulani hivi kidogo.
Mm.
Wewe unawekea kwenye kipimo kikubwa, package kubwa. Lakini at the same time leo hii nikikwambia uchukue dawa ya meno, tungekuwa tunaiweka kwenye kopo sasa.
Alafu ndo.
Kwamba either sasa sijui tuchovye mswaki au tufanyeje. Sasa tunasema portion control kwa maana kwamba ile tube iko pale kwa ajili ya kusaidia matumizi yako, kwamba ukiminya utaminye au hata hizi hand wash kwamba utatoa kile kile.
Mm. Ukiminya tu. Mm.
Sasa ingekuwa haina ile, manake ni rahisi.
Ungekuwa unamimina unamwaga.
Au katika bidhaa za madawa ambao ni muhimu sana.
Mm.
Ile dawa ya jicho huwa ina dropper fulani, wanaambiwa weka vitone vitatu.
Naam, naam.
Ungekuwa hakuna ile dropper, manake ungekuwa unashindwa wewe kufanya ile portion, ndio.
Hata kulimit kiwango cha dawa kwenye jicho.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya umuhimu wa kwa nini packaging inabidi ifanyike. Lakini jambo muhimu kabisa, utangazaji wa hiyo bidhaa.
Mm.
Packaging, ukiachana haya matumizi yote, inatakiwa ipendeze, ivutiwe. Mtu anapoweka kuna shelf, unapoingia kuna duka unakutana bidhaa nyingi za watu tofauti tofauti, ya kwako itaonekanaje pale? Sasa ule urembo wa hicho kifungashio chako lazima uweze kuita wateja.
Sasa hapo tumeweza kufahamu katika upande wa umuhimu, lakini umeongea vyema sana umuhimu hapa. Nimependa ulivyozungumza uhifadhi bidhaa yako itaonekana vipi pale ambapo utakuwa umeihifadhi na wewe kwa jina lako, ama umehifadhi kwa nembo ambayo itatambulisha huyu ni mtu fulani. Hapa ni katika upande wa packaging, lakini tufahamu upande sasa wa hivi, kuna sababu kubwa kabisa ya sisi kuwa na package.
Ndio nimesema kutokana na bidhaa lazima ufahamu bidhaa yako itapita wapi kabla haijaenda.
Mm.
Kwa mfano haya maji tunauza yanatakiwa kuwa safi na salama kwa ajili ya afya yako.
Mm.
Fikiria kusingekuwa na ile seal pale ya security kwamba mtu yote anaweza akachezea akakudumbukizia kitu na nini,
Akachezea
afu wewe ukaenda kumlaumu mtengenezaji, lakini mtengenezaji yeye alichokosea ni kutoku kuweka tu ile security ya bidhaa ambayo utapata. Kwa hiyo ile security inasababisha umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo security, lakini zile nukta nyingine tumezungumzia pamoja na hiyo ya masoko.
Sasa hii package ni vifungashio. Wengi wanaweza kawa hawajatuelewa zaidi maana packaging tunazungumzia nini. Ni vile vifungashio ambavyo tunavitumia katika bidhaa zetu. Hebu tuangalie sasa ni vitu gani vya kuzingatia, vitu gani vya kuzingatia katika hizi package zetu ambazo tunazitengeneza ama tunatumia katika bidhaa zetu?
Cha kwanza kabisa, kabla hujafanya mazingatio hayo, lazima uwe unafahamu vizuri bidhaa yako, wateja wako.
Naam.
Naposema bidhaa, kwa mfano, moja ya zingatio kubwa sana ni material ambayo utakuja kutumia.
Mm.
Utaweza kutumia labda unaangalia bidhaa yako labda ni unga au ni vitu vya wanga, umeona?
Mm.
Vitu ambavyo kuna packaging za aina ya hivyo vitu.
Naam.
Alafu wewe unachukua packaging za aina ya hivyo vitu unaenda kuwekea vimiminika. Umeona? Kwa hiyo kimiminika lazima kivuje, kuna packaging ya kimiminika.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uangalie kwanza material ambayo unataka kutumia kulingana na bidhaa yako. Kama ni kimiminika, lazima utafute packaging ambayo inaendana na bidhaa ambayo.
Mm.
Ina maana kama ukiweka bidhaa kimiminika sehemu ambako mara nyingi kimiminika zile mifuniko kwa juu, aidha kuna raba au kuna namna ambavyo inafungwa, haivuji.
Eh, sivuje.
Kwa hiyo material ni muhimu sana kuangalia. Lakini kuna mambo ya utii wa sheria, tunasema compliance.
Mm. Naam.
Kuna sheria nyingi ambazo zinaweza zikahusu packaging au biashara unayoifanya. Kwa mfano, nyuma hapa miezi kadhaa imepita, wamekataza ile mifuko ya
Mm. Ah, nylon.
nylon. Manake tayari hiyo sio kitu ambacho wewe unaweza kutumia kwa ajili ya packaging kwa sababu tu za utii wa sheria. Kwa namna yote mamlaka imeangalia hiki kitu labda sio salama kwa jamii au mazingira au pia kwa matumizi ya binadamu.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo lazima utii sheria.
Mm.
Nafikiri pia kuna sheria nyingine nyuma sana imepita miaka kadhaa. Kuna watu wafanyabiashara wadogo walikuwa wakitengeneza hii ubuyu karanga, wanaingiza ile karatasi ile inaingia ile karatasi ambayo tunaweza kuita ni aina fulani ya lebo.
Naam.
Inaingizwa ndani ya chakula. Sasa unakuta ina madhara kwa namna yote ile. Kwa serikali ikaona kwamba hiki kitu na chenyewe tukizuie, kwa lebo iwe juu. Kwa unapokuja kufanya packaging lazima uzingatie nini vitu kama hivyo, lakini uzingatie kipato cha wateja wako.
Mm.
Huwezi ukanifungia mimi kitu cha kilo 1 wakati na uwezo wa kununua robo kilo.
Mm.
Kwa lazima uichukue. Lakini kwa lazima uangalie uchumi, lazima endane na uchumi wa wateja ambao unawapeleka.
Eh. Sawa sawa.
Lakini kikubwa zaidi lazima iwe rafiki wa mazingira. Kwa maana haichafui mazingira, unajua kama ni kuoza.
Jambo la msingi kabisa.
Kwa mfano ukiangalia kama hizo package ambazo wamezikataza zinachelewa kuna ni kuoza kwenye mazingira.
Mm. Kuoza.
Lakini ukiangalia packaging nyingine, either tunaangalia inaweza ikatumika tena. Kwa mfano makampuni mengi ya sabuni huwa yanakuja na packaging kama ndoo fulani hivi ambazo ukimaliza kutumia ile sabuni unaweza ukaweka vitu vyako.
Mm.
Kina mama zetu nyumbani unakuta ameweka vibanio au wengine wanaweka chumvi.
Na pia ikichoka inatumika kuwashia mkaa ule inachomwa mpaka inawasha mkaa.
Kwa hiyo unaangalia kama inaweza kutumika tena au inaweza ikaenda ikawa recycled. Nimekutana na watu ambao wanaokota okota hizi plastic. Kwa hiyo lazima uangalie mazingira pia.
Plastiki. Sasa.
Na
Hapo ilikuwa ni vifungashio vya pake, ni vifungashio ambavyo tulikuwa tunavizungumzia. Mtazamaji wa Africa TV, hapa tulikuwa tunazungumzia lebo, package, lakini sasa hivi tutaenda kuzungumzia lebo ambazo zenyewe pia zina maana kubwa sana katika vifungashio ambavyo tutakuwa tumeviandaa. Umeweza kutueleza hapo kuhusiana na packaging. Sasa tuzungumzie label. Labeling kwanza, kama labeling yenyewe ni nini? Na tunazungumza label ili tupate maana kamili kwanza ya labeling tuweze kufafanua kiundani.
sasa labeling tunasema hizi ni taarifa za muhimu. Narudia tena hapo ili twende vizuri, maana kuna sehemu mbele hapo watu wachanganya.
Twende sawa sawa.
Ni taarifa za muhimu zinazowekwa kwenye bidhaa au vifungashio vya bidhaa.
Mm.
Naposema kuna bidhaa namaanisha ndo hapa sasa kwenye utata kwamba baadhi ya watu wengi wanaamini kwamba lebo ni kile kistika ambacho kinakuwa juu ya kopo au mfuko au, lakini maandishi yoyote hata kama yako kwenye bidhaa yenyewe.
Mm.
Kwa mfano ukiangalia sabuni hizi tunatumia,
Naam.
ule mche wa sabuni pale juu pale huwa Imeandikwa, kuna maneno fulani huwa yameandikwa.
Umeandikwa pasua.
Sasa ile ni lebo, lakini inategemea sasa pia aina ya lebo, kwamba tunaposema labeling market ni kama tunailabel bidhaa, yani tunaipa utambulisho, lakini pia tunatoa taarifa za muhimu.
Mm.
Nimesema taarifa za muhimu kwa sababu lazima kuwe na mambo kadhaa ambayo yanaandikwa pale kwa sababu za msingi, weza ni za kisheria au za yes.
Za kiafya pia.
Kwa hiyo ndo lebo, iwe ni sticker, iwe iko pamoja na packaging au iwepo kwenye bidhaa yenyewe.
Mm.
Ukiangalia simu yako hapo utakuta imewekewa nembo ambayo inajulikana ilipotoka, ni katika simu, huwezi kubandua kile.
Mm.
Sasa hicho ni na chenyewe ni labeling. Kwa hiyo tunakuwa kama tume label.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa na hapa kwenye labeling kuna aina. Kwa sababu pia wakati mazungumzo yako hapo umesema kuna wakati hii lebo inaweza ikawa kwa pamoja na kifungashio au kile kistika. Kuna aina za labeling.
Ndio, kuna aina za labeling, naweza kutaja chache.
Mm.
Tunaweza kutaja kuna aina ya label ambayo inaitwa descriptive labeling, ambayo hii iko mahususi kwa ajili ya kutoa taarifa zote muhimu.
Descriptive.
Bidhaa yenyewe, matumizi ya bidhaa, vilivyomo, ni taarifa, yani ina describe, inatoa maelezo ya bidhaa yenyewe.
Mm. Mm.
Lakini kuna kitu kinaitwa grade labeling. Ukiangalia magunia ya mchele mengi au sukari huwa wanaweka grade pale, kwamba hii ni either ni grade A au kama ni sukari wanakuwa wamefanya grading.
Mm. Naam.
Kwa hiyo kuna label ambayo inaelezea grading ya kile. Ukifika kama ni sehemu unanunua, hii ndo grade naitaka.
Mm.
Lakini pia tunaenda kwenye kitu kinaitwa brand label, ambayo sasa ndo kama nimekutolea mfano kwenye simu yako.
Mm.
Mara nyingi inafanyika na makampuni makubwa sana ambao pia tayari tunaposema brand market tayari imeshaweza kujipambanua vizuri sokoni. Leo hii ukikutana na kale katiki hapa, tayari unajua hii ni bidhaa ya Nike.
Naam. Yes.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ni brand label. Inakuwa ni alama tu ambayo inaashiria tu kwamba hiki kitu ni kimetoka sehemu fulani. Lakini mara nyingi pia lazima kama kwa nature ya bidhaa iambatane na taarifa nyingine. Ndio kama ni nguo utakuta kuna size na nini, au kama ni simu ukifungua nyuma utakuta zile taarifa zote, taarifa za betri, taarifa za nini na vitu kama hivyo.
Mm. Sawa sawa. Hapa katika upande wa aina ulizozielezea, nataka nifahamu hakuna aina ambayo katika lebo inaashiria vipengele muhimu vya lugha.
Unaweza kufafanua vizuri swali?
Kwa maana sisi tuna aina za lebo. Umezungumza hapo, kuna ambayo inaweza ikawa na pamoja na kifungashio na nyingine inakuwa na zile stika tu zinaweza kubandika kwenye kifungashio chako. Nataka nifahamu sasa hapo hapo kwenye aina ya hizi label, zile type za maandishi au kile ambacho unataka kukiandika katika kile kifungashio ambacho kiko pamoja na lebo, kikawa pamoja, sio ukabandika. Zile lugha kuna aina za kutype vile?
Aina ya maandishi au unasema lugha kama Kiswahili, Kiingereza au
Aina ya maandishi yenyewe.
Sasa mara nyingi tunasema kwa makampuni huwa yana tunaita font, huwa yana maandishi yake ambayo huwa anatumia either ni kwenye nini barua au kwenye tunasema brand identity, vitu ambavyo vina either ni documents zote za hiyo kampuni, kama ni packaging manake itatumia hivyo, business cards na nini zitatumia mwandiko, lakini kwa sababu za kiubunifu
Mm. Mm. Mm.
mwandiko unaweza ukabadilishwa. Kwa mfano kama ni bidhaa chakula, hatutegemei kuna miandiko rasmi, miandiko fulani vya kuandika hizi speeches, alafu unakuja unaweka pale kama ni kitu cha chakula au ni kitu cha watoto, alafu unakuja unaweka ule mwandiko rasmi ule, inakuwa kuna maandishi unakuwa unaleta changamoto kidogo.
Yes. Yeah. Sasa tuhame katika kipengele hicho, twende katika kipengele cha kuna vitu muhimu vya pamoja au vya kuzingatia au vinavyotusababisha sisi kuwa na lebo ni vitu gani?
Cha kwanza kabisa kama tulivyozungumzia kwenye packaging, lakini tunaweza tukatofautisha kidogo.
Mm.
Tumesema swala la kutambua. Sasa hapa utambuzi wa hii bidhaa tunasema inabidi ule utambuzi unaenda mbali zaidi kwamba kuna taarifa muhimu ambazo zitakuwa pale kwenye lebo. Kwa maana lazima kuwe na taarifa za aliyetengeneza, taarifa za bidhaa yenyewe ni nini. Unajua mtu anakuja anaangalia kopo alafu ni kitu gani kimo humo, au ni mfuko ni kitu gani kimo humo. Kwa hiyo lebo lazima iwe na uwezo wa kujieleza kwamba hiki ni kitu fulani, kinatoka sehemu fulani, kina hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tunasema ile identity.
Hapa tunalenga wafanyabiashara wakubwa au pamoja na wale wadogo dogo katika kutengeneza hizi lebo.
Tunaweza kulenga wote.
Tunalenga wote.
Ndio.
Tunaomba tuwashirikishe, alafu tukirudi hapa na wao waweze kujua hiki ambacho tunakizungumza hapa ni nini.
Ndio.
Mtazamaji wa Africa TV, pale unapotusikiliza hapa, tunazungumzia labeling na packaging katika bidhaa yako. Ni nini packaging? Tumeelezwa na mtaalamu hapa Abdulrahim, lakini tumezungumza kidogo hapa kuhusiana na labeling, na sasa nifungue fursa na wasa wa wewe kushiriki nasi hapa moja kwa moja, kuweza kuuliza swali ama kushiriki nasi katika kutoa maoni ama kuongezea chochote ambacho wewe utakuwa unahitaji kutuongezea hapa studioni. Nikukaribishe wasani wako, piga simu, utaziona katika skrini yako hapo na uweze kuuliza swali lolote. Wakati tunasubiria simu kutoka kwa watazamaji, tukaangazie sasa upande wa labeling. Kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi upande wa labeling unavyokuta katika bidhaa vimeandikwa. Kuanzia expire date, bidhaa imetengenezwa na kitu gani, jina la bidhaa lenyewe, jina la mwenye kutengeneza bidhaa mwenyewe. Kuna vitu vingi viko pale. Sasa twende katika hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao pengine hawafahamu namna ya kutengeneza hizi lebo au vifungashio. Wao kama wao wanapokuwa na bidhaa zao za kawaida, watawekaje lebo au watawekaje hivi vifungashio? Nikukatize kidogo, tuna mtazamaji kwenye line ya simu. Asalamu alaikum. Mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaikum. Halo? Oh, pole sana. Usikate. Jaribu kupiga simu wasani wako na karibu ushiriki nasi hapa moja kwa moja na tuweze kufaidika na hilo utakachokuuliza au utakachotoa maoni yako hapa. Wakati tunasubiri simu tuendelee na hichi ambacho tunazungumzia. Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wanatengenezaje hizi lebo au watafaidika vipi nao na hizi lebo? Lakini tunaashiria kuna mtazamaji. Asalamu alaikum. Mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaikum. Oh, pole sana. Nadhani mtandao utakuwa hauko sawa. Usichoke, endelea kushiriki nasi hapa, utapata fursa ya kupiga simu na kuweza kuuliza swali ambalo unahitaji kulifahamu kutoka kwa Abdulrahim hapa. Naam. Mr. Abdulrahim, vipi hivi hao wafanyakazi wadogo wadogo watashiriki vipi sasa katika utengenezaji wa lebo hizi?
Kikubwa kwanza wanatakiwa fahamu bidhaa wanazouza, kwa sababu unapoenda kutengeneza lebo kama tulivyosema kuna taarifa muhimu ambazo zinabidi ziwe pale. Lakini wanatakiwa wafuate wataalamu wanaofahamu hivi vitu. Kwa maana kuna mtu anaweza kukusikiliza unataka kuandika nini, hata wewe pengine labda haufahamu vizuri, unaweza kuwa unafahamu lakini kuna vitu labda vinakosekana kidogo.
Naam.
Lakini unatakiwa upate mtu ambao anafanya hizi kazi aweze kujua, kwa sababu kuna mambo ya kisheria. Sasa tunaposema afahamu bidhaa, manake kama ni bidhaa za chakula, anatakiwa afahamu ameweka nini katika portion gani ili aweze kuweka pale kuna pale. Lakini pia tumezungumzia mambo ya identification au identity, kwamba kutambulisha ile bidhaa. Ile bidhaa aipatie jina. Anaweza kupatia jina bidhaa au kama ni maanake amesema beyond the
Hapa hapa Abdulrahim, mimi nina bidhaa, sina kipato, hali yangu ni ya chini na sijasoma kuelewa nyanja za kupitia katika utengenezaji wa label. Nitamfuata nani au nitafanyeje?
Sasa naamini katika kila kutatua jambo lolote au kupata Fursa yoyote kunatokana na taarifa.
Mm.
Kama wewe huna, maanake kuna mtu anayo, unafahamiana naye.
Naam. Naam.
Manake unaweza kumfuata huyo mtu ukamuuliza, bwana vipi, umetengenezaje au umetengeneza kwa nani?
Mm.
Atakufahamisha, labda kama ni mfanyabiashara ambaye hataki upande kama yeye.
Sasa kwa faida ya sisi sote ambao ni wafanyabiashara ama ndo tunatuchipukia ama ni wazoefu pia hatuna lebo au na watu wenye lebo pia kwa pamoja. Kwa nini tunatengeneza lebo? Hizi lebo za bidhaa zetu, kwa nini tunazitengeneza?
Jambo la kwanza nimesema ile identification ambayo tumezungumza, lakini compliance ambapo hii inalinda haki za wateja.
Mm. Mm.
Mteja ana haki ya kufahamu kilichomo, kwa sababu tunasema mtu anaweza kuwa ana allergy ya kitu ambacho umekiweka humo, lakini hujakiandika, hujakiainisha pale, akatumia bidhaa yako akadhurika.
Naam. Naam.
Hatusemi kwamba bidhaa yako imekosea kutengeneza, lakini haikwenda kwa mtu sahihi. Kwa lazima unapotengeneza lebo, manake mteja anapokuja kuangalia aidha ni dukani au ni kwako au atafahamu yaliyomo yanamfaa yeye kutumia.
Mm. Sawa sawa.
Lakini pia tunatoa lebo kwa sababu pia za kitahadhari. Kama umeshaangalia sehemu hata kuna hizi labda ni hata charger za simu unakuta imeandikwa voltage au nini.
Naam.
Hata okay, let's say wafanyakazi wa kawaida wa nini, wafanyabiashara wadogo sasa hivi wanatengeneza hizi sanitizers, lazima andike pale highly flammable, kwamba hii inaweza kushika moto na nini.
Mm. Ndio. Pengine naweza nikaandika tu pale sijui, lakini nikaandika tu, lakini afu ikawa
Sasa hilo ni kosa kisheria sasa, manake umedanganya. Na tunapoenda mbali zaidi, ndio maana tunasema kuna hizi taasisi TMDA ambayo ilikuwa DA, kuna TBS iko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hivi vitu vinazingatiwa.
na
Na mfano wiki mbili zimepita hapa nimekutana na mtu amekuja na lebo yake,
mm.
bidhaa yake ndani ni nyeupe, kachora lebo nje ina ile clear sticker transparent, yani inaonyesha, alafu maneno yale tena ni meupe.
Ndio. Ndio.
Karudishwa na mamlaka kwa sababu ya hiyo kwamba maneno hayasomeki vizuri. Unaweza kuona namna gani hiki kitu kiko serious sana unapofika kwenye ulimwengu wa kibiashara.
Sasa kuna wakati ulizungumzia haki za wateja hapa. Ukazungumzia lebo hizi zinamfikishia pia mteja taarifa rasmi kuwa bidhaa hii itaweza ikawa sahihi kwangu, aidha kiafya ama pengine hicho kitu situmii ambacho kinakuwa na hiki nikafahamu kwa urahisi zaidi, au kitu hiki kitakuwa kina kitu fulani ambacho mimi nakipenda zaidi kinacho ndani yake. Vipi sasa katika haki ya mteja ni ipi katika bidhaa hizi?
Unajua tunaposema haki za wateja, katika kila sekta tuna maadili. Sasa kuna kitu kinaitwa maadili ya kibiashara, yani business ethics.
Mm. Naam. Mm.
Sasa moja ya vitu kama hivyo ni kuzingatia haki za wateja. Na ili kuweka msisitizo, ndio maana nimesema kuna hadi mamlaka, kwa sababu mamlaka tunaposema TBS haifanyi kwa ajili yake, inafanya kwa ajili ya kukulinda wewe mtumiaji, kwamba bidhaa lazima iwe na kiwango fulani.
Mm.
Ndio maana tukasema kama haki mojawapo ni mteja anatakiwa awe na taarifa kwamba kilichomo ni nini, ili aweze kujua inamfaa au haimfai.
Sawa sawa.
Ambapo hapo tunakuja kwenye haki nyingine kwamba mteja ana haki ya kuchagua anachokitaka kununua. Ina maana maamuzi yoyote ya manunuzi yanatokana na mtu kuwa na taarifa.
Mm.
Yaani wewe unapoenda sehemu kununua kitu leo, lazima either nimekwambia kama labda rafiki yako, au pengine ulikuwa unafahamu kabla, au hata ukifika pale unaomba maelezo ya hicho kitu ili uweze, kwa sababu ile ni haki yako, unatakiwa kufahamu.
Naam. Mm.
Kama ni TV ina nini, ina specification gani, tunasema screen yake inaoneshaje, vitu kama vile, ili uweze kufahamu.
Gani? Mm. Sawa sawa.
Ndio tunakuja sasa kwamba una haki ya kuchagua baada ya kufahamu kwamba mimi huwezi kunilazimisha nichukue hiki wakati hiki ndo kinanifaa.
Muda wetu umetutupa mkono kabisa kuwepo katika studio hii. Ni muda wetu wa kumaliza, lakini itakuwa jambo la busara sana kwa sekunde 15. Ushauri wako au maoni yako, zungumza na watazamaji waweze kukusikia.
Ushauri wangu sasa hivi soko ni gumu sana. Kila mtu anaingia sokoni na kila mtu anataka kuuza na kila mtu bidhaa ni zile zile. Tunataka tufike mbele na biashara zetu. Kwa hivyo lazima uzingatie hivi vitu ili viweze kukutofautisha na wenzako, uweze kufika mbali zaidi. Kama mwenzako anafanya hiki, wewe unaona labda hii packaging naweza nikaiboresha kwa namna gani, au hii label naweza nikaiboresha kwa namna gani, ili mradi tu usogee mbele katika biashara yako, kwa sababu soko ni gumu sana, tunafahamu. Ndio maana tunakuja na ubunifu wa hivi vitu ili kuweza kumsaidia mfanyabiashara kufika mbele.
Huyo alikuwa ni Abdurrahim ambaye yeye ndiye aliyekuwa mwasilishaji mada wa siku hii ya leo, mada ya packaging na labeling. Pia ameweza kuzungumzia haki kwa wateja kuhusiana na swala zima za vifungashio na lebo ambazo tunazitumia katika vifungashio vyetu hivi. Amezungumza vyema sana na tumepata faida kubwa sana katika biashara zetu, ama pamoja na wale wafanyabiashara kwa pamoja na wale ambao walikuwa hawatumii hizi package na label, basi ni faida kwao na ni fursa kwao kuweza kuzingatia haya na kuzifuata zile yale ambayo ametueleza hapa ndugu yetu Abdurrahim na kuweza kuyatumia ili tuweze kunufaika hapo baadaye. Lakini kama alivyoweza kueleza mwishoni hapa kuwa soko limekuwa gumu sana. Soko limekuwa gumu sana. Kwa hiyo kitu kichepesi na kirahisi, tufuate zile taratibu zote za kiufanyaji biashara ambazo zinaweza zikatusaidia sisi kupata faida, ambazo ni sababu zingine ni zile ambazo hazina mantiki ya kuziacha. Na ni muhimu sana kuzifuata ili tuweze kuhakikisha kuwa tumezipata ili ziwe muhimu kwetu. Kwa sababu unapoweka lebo katika biashara yako, mteja yote akija akisoma tu, hata kama alikuwa hataki kununua, pengine na kile ambacho ulikiandika pale kikamfanya yeye aweze kuichukua biashara yako na kuweza kwenda kuitumia. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, ni somo zuri ambalo leo Abdulrahim ameweza kutueleza na ametufundisha akianza na mimi. Nishukuru sana wote ambao watazamaji mmeweza kuchukua dakika zenu takriban dakika 60 kukaa katika sebule yako ama kuwa na simu yako ya kiganjani kutumia application yetu ya Africa TV2 ambayo inapatikana kule. Nashukuru sana wote ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, wote kwa ujumla ambao mkiwa mkitazama kipindi hiki tukiwa live kabisa mubashara hapa kutoka jijini Dar es Salaam. Lakini pia niwashukuru sana vile vile wale ambao wameshiriki kukuletea matangazo haya moja kwa moja hapo ulipo, crew nzima ambayo ikiongozwa na Mukhrij Abdul Hafiz Saad. Shukrani sana kwa wote, niwashukuru sana. Niwatakie usiku mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kipindi kinachofuata ni Fatwa Mitandaoni. Sheikh Hamza Ramadhan pamoja na Sheikh Ali Abubakar watakuwa hapa katika kuhakikisha wanakupa majibu ya yale maswali uliyouliza takriban wiki nzima katika wiki hii. Shukran, muwe na usiku mwema.